Hakuna ubingwa wa email kaka.
Nataka ubingwa.
Simba tunataka ubingwa wa email. Ina maana kama Yanga akipokonywa alama mechi alizocheza Damaro, katika hizi Damaro kacheza karibia mechi 10. Sasa Yanga apokonywa alama 30, si ubingwa wa email? Aliye mwenye bahati ya ubingwa wa email ni mmoja tu, Morocco. Kwa hiyo sasa eti principles za Morocco ndo azilete Bongo, eti Simba tupewe ubingwa wa email. Kama tumeshindwa kupambana tuseme
Bwana uniambia ile sakata la Damaro mnataka kwamba ubingwa.
Ubingwa wa email huo hali ngumu, kwa sababu licha, ngoja nikwambie kitu kimoja, licha ya kwamba kuna watu ambao wanatupiga ngumi za mgongo kupata alama hizo tatu na kuwaumiza Yanga, lakini bado Yanga tumeshindwa kumtoa kileleni. Hebu angalia, Yanga kanyimwa alama tatu pale mechi ya Azam, akawa anaondoka safi, refa akafungiwa. Mechi ya Mtibwa amenyimwa alama tatu, umeelewa? Refa kafungiwa, maana tayari Yanga kadondosha alama 4 kwenye mechi mbili. Ujumlisha kwenye alizonazo sasa hivi angekuwa na alama ngapi? Akawa anaongoza ligi kwa alama 5, tungemkamata. Kwa hapo washaona sakata la marefa Yanga washaanza kulitolea macho. Ina maana raundi ijayo ni mbamba mba. Tia shoka nitie chuma. Kwa hiyo ina maana raundi ijayo washaona da hali itakuwa ngumu. Ndio maana Simba tunataka ubingwa wa mezani. Hali mbaya kwa kweli.
Sio wanapambania maslahi ya ligi.
Maslahi ya ligi huu, kwani Damaro ameanza kucheza NBC leo? Unajua mimi ndo nashangaa. Damaro ameanza kucheza NBC jana. Damaro yupo, yupo, yupo. Haya, Keyekeh. Ni kabila gani?
Mnyaturu.
Sinaambiwa ni Mnyaturu Keyekeh. Keyekeh Mnyaturu. Tulivyocheza na Singida, tukawafunga ile juzi. Keyekeh hajacheza. Mbona sijaona malalamiko Keyekeh uraia wake umetoka wapi? Kwa sababu barua ilitoka ni watu watatu, Keyekeh, Damaro na Athabado. Wakaulizia na wale wengine. Kwa hiyo mimi nadhani tufanye shughuli za msingi.
Sawa, kingine ambacho kinaendelea hivi sasa ni bana, baada ya Djigui Diarra goalkeeper Young Africans kutozwa faini ya shilingi milioni 4, milioni 2 kwa kosa moja la kuonyesha kidole cha kati, lakini milioni 2 nyingine kwa makosa ya utovu wa nidhamu kumshambulia mwamuzi baada ya mchezo kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans pale kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Wananchi wakaamua kumchangia Djigui Diarra. Nikaona baadhi ya wachambuzi, wadau wa soka wakisema jambo ambalo wanafanya mashabiki wa Yanga ni kuchochea utovu wa nidhamu wa Diarra, lakini ni jambo la kihuni ambalo halipaswi kuigwa, ni kosa kumchangia Djigui Diarra. Wewe una maoni gani kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea?
Kwanza wanawakosea sana mashabiki wa Yanga. Mwanangu, kila alama tatu ya kivumbi na jasho ambayo Yanga anaipata, Diarra kachangia alama 2. Yaani ilikuwa ni sare, Diarra kaokoa, Yanga amepata alama 3. Diarra ni mchezaji muhimu ndugu yangu. Wachambuzi waache wivu. Mimi ni washauri tu wananchi. Wachambuzi wengi hali zao tunazijua, tunakutana nao. Mimi kuna baadhi ya watu nakutana nao wananiomba hela. Kuna baadhi ya wachambuzi mimi nakutana nao da, wallahi ya Mungu ananiambia MCHOME una maisha mazuri.
Hela gani?
Siku natoka Zanzibar nakutana nao, wanajijua. Wakakutana nao kwenye boti wakaniambia MCHOME maisha yako mazuri mwanangu. Unakuja Zanzibar mwenyewe, unalipa apartment mwenyewe, unaishi maisha yako. Nikamwambia eh. Akaniambia lakini sisi hadi tusafirishwe. Tuingie basi hata hela tukachukua hata na magani yogurt humo ndani na nini. Nikamwambia jikazeni. Wachambuzi wengi wana hali mbaya, maisha yao ni magumu. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wakimaliza, kwanza wamemaliza kumchangia Diarra, watengeneze lipa namba wachangie na wachambuzi.
Kosea bwana.
Si wakosei, hali ni mbaya, mishahara yao tunaijua, hali ni mbaya.
Kwani wenyewe unadhania kusema hivyo kwamba Diarra asichangiwe ni kwamba hawana hela?
Wivu, wivu mwanangu, wivu. Unajua scope, hamna kitu kibaya kwenye maisha kama unachokitamani wewe kukipata anacho mwenzako, alafu hauna njia mbadala wa kukipata, inauma. Kama hauna moyo wa kujifunza, ndo watu wanakuwa wachawi. Waache hizi njaa njaa. Unajua hizi ajenda wamekuwa wanapewa sana wazipushi. Yaani unapewa ajenda unapushi, unapewa ajenda unapushi. Sasa hii mbaya inaharibu hadi tasnia ya habari. Yaani mwanangu ukiwasikiliza wachambuzi wa juzi, hivi ni mchambuzi au ni shabiki? Yaani kuna mstari mwembamba sana umetofautisha wachambuzi na washabiki. Yaani kama ni mtu ambaye unaingia sasa ni mgeni, ukisikiliza usikia huyu shabiki wa Simba huyo. Yaani kama ni mgeni unamsikiliza mchambuzi anachambua, huwezi kusema pale studio, otherwise kuna wachambuzi unasema ni washabiki ambao hawajavaa jezi ndio wako pale.
Lakini wenyewe kwa wasanii wao wanasema ni kwamba kama wananchi kuonyesha kwamba wamekerwa na kile kitendo, ilitakiwa kwamba wamwambie Diarra, bwana, kwa nini umefanya hichi kitendo? Kwa nini yaani kama amekosea ili ajutie, then wasimchangie hiyo hela. Kufanya hivyo ni kama kumshawishi kwamba bana, endelea kuonyesha watu vidole vya kati.
Yaani Diarra, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakitokea tena wakaamua maamuzi kama walaamua Dodoma, brother, ongeza viwili cha mkono huu na cha mkono huu ongeza.
Kwa nini? Lakini
Mimi nilichangia Mchome Mapovu kwenye ule mchango, na mimi niliyechangia roho hainiumi, nasema ukweli. Diarra wakirudia yale maamuzi, ongeza vidole, tutachanga tena.
Kwa Diarra alifanya vile kwa ajili ya maamuzi au ni hasira zake?
Hasira brother, unajua Diarra ndo mtu ambaye anaipigania Yanga 100%, unajua yaani unapotaja wachezaji ambao wanaipigania Yanga kivumbi na jasho, huwezi kumwacha Diarra. Diarra kuna moment nasemaga yule ni mwanachama wa Yanga, yaani yule sio mwajiliwa, yule ni mwanachama. Unaona kabisa Diarra alikuwa tayari avunjike kiuno kwa ajili ya kuitetea Yanga. Kuna engo anazoenda golikipa wa kawaida haendi kama sio mfia timu, alafu unaenda kudondosha alama tatu kizembezembe vile, mtu amechezewa faulo kwenye box. Hata kama ni mimi ningemind, wale walioonyeshwa dole la kati walimzomea Diarra. Walimzomea, na cha ajabu nashangaa kwa nini na wenyewe kuadhibiwa.
Sasa ndo kuzomewa ndo uonyeshe vile sangekaa kimya wakachukuliwa mamlaka na
Sasa unazomewa tayari, una mudi mbaya ya hasira. Unajua hasira, na ndio maana unaambiwa ukiwa na hasira usichukue maamuzi yaliyo mengi ni ya majuto. Diarra alikuwa na hasira. Kwa wale waliomzomea walipaswa waelewe mazingira ya mtu aliokuwa nayo.
Kwa hiyo Diarra anapaswa kuwaomba msamaha sasa.
So Diarra, wale waliomzomea, wale walioonyeshwa kidole wale wanapaswa kumuomba Diarra samani, kwa sababu nakumbuka kuna fainali moja Zidane alimpigaga mtu kichwa Materazzi, lakini Materazzi baadaye alitoka kaja akamuomba samahani kwa sababu alimtukana.
Kuonyesha Materazzi.
Zidane alipigwa umeme pale, aliadhibiwa 2006.
6.
Najua watu wengi kwenye mpira wa kuwepo. Materazzi hakumwomba samahani Zidane, alitoka akamwomba akasema, jamani, nilikosa, nilimtukana. Kwa hiyo Zidane alimwadhibu akapewa kadi nyekundu, lakini aliadhibiwa, alisababisha akaadhibiwa, alikuja kumwomba samahani. Kwa wale waliosababisha Diarra akafanya kile kitendo, wanapaswa waje kumwomba samahani. Diarra sio mkorofi. Brother, unapotaja wachezaji wenye nidhamu Yanga, Diarra ni mchezaji namba moja na nidhamu. Na mimi nilitoa mchango wangu kwa sababu niliona Diarra kaonewa, na Diarra wakirudia vidole viwili.
Sasa kufungiwa kwa Djigui Diarra pale Young Africans huoni kama itakuwa ni pengo kwenye michezo ambayo inaendelea, kwa sababu wana mchezo dhidi ya Tanzania Prisons KMC, wakitoka hapo wana mechi dhidi ya Pamba Jiji Mwanza, wana mechi nyingine dhidi ya TMA pale pale kwenye uwanja wa KMC Complex.
Yanga ya sasa namuona kama Irani.
Kwa nini?
Yaani ana mbinu nyingi sana za kushinda. Yanga ana magolikipa wengi, yaani ana magolikipa imara, ana Hussein Masalanga, umeelewa? Anarusha kama mguu, yaani anarusha kama, yaani mpira wa kurusha na kupiga ni sawa. Wana Msheli ni magolikipa bora sana, Mr. Clean sheet. Mi Msheli akiwa golini no problem, kwa sababu anafanya mazoezi na Diarra, na ukiwa karibu ya uwaridi unanukia. Mi sioni shida ya Msheli kuwepo golini. Kwa hiyo Diarra atatumikia adhabu yake, akimaliza atarudi. Ingawa wengi walitamani Diarra afungiwe maisha kwa sababu ya ubora wake, lakini kanuni inakataa
Walisema walikuwa wanatamani Diarra afungiwe maisha.
maisha. Hata wale wenyewe waliomfungia walitamani wampige nyundo wa maisha. Huyo mwanangu, yeye nikwambie kitu kimoja, wewe kuna kitu ukielewi. Kulalamikia mwamuzi sio kosa. Tumeona Waarabu wanalalamika sana. Unaona hata katika ile mechi ya Esperance na Al Ahly mwamuzi alitoa kabisa kadi nyekundu akaishika, akajua hapa ni lawama zinakuja. Ina maana kumlalamikia mwamuzi sio kosa, lakini sasa mwamuzi unategemea na mudi yako, unakubali kulalamikiwa, kuwasikiliza na kuwaelewesha. Kama ukubali ndio unatoa kadi, lakini yule mwamuzi alikuwa analalamikiwa, afu bahati mbaya akawa hamuelewi. Diarra alikuwa anaongea Kiingereza sana. Ameshushwa kwa kuonewa, ameonewa kwa sababu ni mwamuzi ambaye kashindwa kumwadhibu mchezaji wa Yanga, lakini olo ni olo, Yanga ataendelea na maisha yake ya kawaida ya mpira. Alifungiwa Baka, watu wakasema Yanga ataruhusu magoli, lakini mpaka leo ndio timu inaruhusu magoli machache, na maana unaona kiasi gani Yanga wana backup kwenye benchi lao la ufundi, kwenye wachezaji. Kwa hiyo I believe watakuwa wako vizuri zaidi.
Bana, mimi kushukuru.
Akina Faridi na wengineo wako wapi?
Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa, watu wanaingia kwenye mbinu za mwalimu. Mimi Mchome sijasomea ukocha. Kocha anawaangalia wachezaji kwenye wanaita si field nini, si field nini, yani kwenye uwanja wa mazoezi. Kama Faridi Musa na nani umemsema mwingine na Sure Boy wangemshawishi nani ule kocha angewapanga. Ina maana waendelee kuonesha jitihada. Kasajiliwa Frank Assinki, kakaa benchi muda gani? Mbona sikuona watu wanalalamika Frank Assinki kwa nini acheze? Kwa hiyo ukimshawishi mwamuzi na akiona kuna shazoea mwamuzi.
Ukimshawishi mwamuzi Okay, John umenioga bana, maliza interview.
Mwalimu. Sawa.
Pamoja sana.